Wangu, naomba nikuambie jambo na uliweke akilini mwako.
Niambie kakaangu, nakusikiliza.
Usiridhike wala usitosheke na hapo ulipo. Bado kuna vingi mbele unatakiwa uwe navyo. Mfano hai ni elimu. Hutakiwi kutosheka na elimu yako, bali pendelea kujifunza kila siku, ili hata hao wenye elimu siku wakidharau elimu yako, nao unawathibitishia kwa vitendo kwamba na wewe pia umesoma. Hilo la kwanza. La pili, usitegemee kila mtu anaweza kuwa msaada kwako. Wapo watakaokuja kwa imani ya kweli ya kutaka kukusaidia, lakini wapo watakaokuja kwa lengo la kukusoma na kujua madhaifu yako. Usiwe mwepesi wa kuzungumza kila kitu kinachohusu maisha yako kwa watu.
Kaka, leo kwa nini unazungumza hivyo?
Zipo sababu nyingi sana za kuzungumza hivi. Nahitaji uwe bora zaidi na zaidi. Sitaki uwe na ujinga kichwani mwako. Endapo utazingatia yote ninayokufunza, hakuna sababu usiwe na tofauti na hao wenye mfano wako.
Sawa, pia inahitaji kufahamu vipi mtu anaweza kufanikiwa akiwa na elimu, kwa sababu kuna watu wengi sana wana elimu lakini hawana mafanikio yoyote.
Mdogo wangu, maisha ya sasa si ya kutegemea elimu pekee, bali elimu hubaki ni kivuli tu endapo utapata nafasi sehemu fulani. Elimu ni makaratasi. Sasa unatakiwa uwe na fikra vipi elimu yako inaweza kuwa pesa na ikakusaidia. Hapo ndipo wengi wetu tunapofeli.
Kaka, tafadhali niambie nijue, vipi elimu yangu naweza kuifanya kuwa pesa?
Usijali mdogo wangu, madhali ni hai, utajua kila kitu ninachokifahamu. Kitu pekee ambacho kinaweza kukupa manufaa, kwanza kutoa ile fikra ya kusema ukisoma lazima uajiriwe. Ipo fursa ya kuweza kujiajiri mwenyewe na kufanya biashara ndogo ndogo hadi kufikia biashara kubwa. Watu wengi wenye mafanikio duniani hujiajiri wenyewe. Kikubwa uwe mbunifu na mwenye bidii kwenye kila unachokifanya.
Aha, sasa nimekuelewa. Asante sana kaka.